Bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena tuendelee kuhabarishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Of course nilikusogezea hapa story ya videos za Diamond akiwa na mrembo Rita ambazo zimetrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni kwamba Mange Kimambi ndiye aliyevujisha video hizo, na miongoni mwa video hizo kuna video ambazo zinaonekana mrembo huyo akiwa ni mjamzito. Kwa hiyo kwenye hizo video ambazo zimesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kuna video clip ambayo inamuonyesha Diamond akiwa na mwanamke huyo na anaonekana kabisa kwamba ni mjamzito, na inasemekana hiyo video ni ya miaka miwili nyuma, kama ambavyo Diamond alivyo address kupitia akaunti yake ya IG na kudai ya kwamba mrembo huyo alikuwa naye kwenye mahusiano miaka miwili iliyopita. Kwa maana hiyo ni kwamba kama mrembo huyo alikuwa ni mjamzito, so kuna possibility ya kwamba Diamond atakuwa na mtoto na huyo mrembo. Kama ni mwaka 2023, tafsiri yake ashajifungua. Lakini Mange tulikuwa tunasubiria kuona ataandika kitu gani baada ya Diamond kukanusha kwamba video hizo sio za kipindi hiki, ni video za kitambo. Tunafahamu ya kwamba Mange huko kwao sasa hivi ni muda ambao wamelala. Sasa kitu ambacho amekifanya Mange, alikuwa ameamka kwenda kukojoa, ameweza kumjibu Mondi kwa posti moja, alafu anasubiria akiamka aje kuleta udambu udambu wa kutosha. Na kupitia IG account yake Mange, kitu ambacho amekifanya ameshare chati ambazo mrembo huyo Rita alikuwa na chati na Diamond, na ni mwaka 2024, mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 6 ndio tarehe ambayo inasomeka hapa, Mondi na mrembo huyo walikuwa wanachati. Ukiangalia chati hizi kwenye hiki ambacho amekiposti Mange, mrembo huyo alikuwa amemtumia Diamond picha, lakini kabla ya kumtumia picha aliandika hapa juu kwamba bibi, na kukumbusha ela tulipie hapa, au sio? Enzena akamtumia hiyo video akaandika kwamba bebi, mapacha wetu wanazidi kukua, wanataka maembe sasa hivi. And then Mondi akajibu kwamba namletea soon. Mrembo akajibu haya, lakini pia Mondi hapa chini akawa amemtumia tena message huyo mrembo akamjibu kwamba bebi, uko wapi kwani? So ni chati ambazo wamechati mwezi wa 5 tarehe 6 mwaka jana, lakini Mondi anadai kwamba yeye na mrembo huyo waliachana kitambo. Sasa kwenye caption hapa Mange ameandika kwamba eti ni video za mwaka 2023. Hii ni mwaka 2023. Jamani, niliamka kukojoa na rudi kulala. So kwenye comment hapa wananzengo wamedrop comment kibao, lakini kubwa nasubiriwa Mange atakapoamka baada ya Mondi kukanusha atakuja na udambu udambu gani mwingine. Na huyu wa kwanza anasema kwamba haya mambo yapo sana, yaani mwanamke akiachwa basi ukimbilia kuachia mavitu amtumie mtu wake, kaa ujinga na ushamba uliopitiliza na kujidhalilisha tu. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba kwa hiyo kishajifungua. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba uzuri wa Zuchu hata kama mnamuona gani mjinga, ila anajua kutulia wala hajui kushobokea, yupo kimya zake. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba hata namba hajasevu, hamna mapenzi hapa. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba mapacha wanataka maembe, ni moja kati ya message ambayo mrembo alikuwa amemtumia Diamond. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba Zuhura atazaa akiwa ndani ya ndoa. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba uzuri wa Mange habari zake ni ukweli na uhakika na evidence kwa juu tunapata. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba utu uko wapi, uzalendo uko wapi, ubinadamu uko wapi, hizo video ziko wapi? Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba Mange hakubaliki kushindwa jamani, tupo pamoja na wewe mpaka tujue mwisho wako na Zuchu. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Lakini pia mwingine hapa akasema kwamba kumbe namba ya Simba inaishia 999. Lakini pia mwingine hapa akasema kwamba SMS zinaonyesha ni Mei 6 mwaka 2028, huku miaka miwili nyuma nishaachana naye. Wanaume ni noma kuda dadeki au Kiki Hamisa kawachanganya sana na ndoa yake, wamefanya makusudi, usikute bibi kaambiwa huyu demu nilitoka naye kweli, ila tulia tuzime harusi, bibi naye katulia. So watu wengi sana wamedrop hapa comment, lakini kubwa tunasubiria kuona Mange baada ya kuamka ata address kitu gani. Lakini kwenye posti hii ambayo ameiposti Mange inaonyesha kwamba mrembo huyo na Diamond walikuwa wamechati tarehe 6 ya mwezi wa 5 Mwaka 2014, lakini kwenye posti ambayo Mondi ameiposti kupitia IG story yake akikanusha video hizo, anadai kwamba mrembo huyo alikuwa naye kwenye mahusiano miaka miwili nyuma. So tusubirie kuona Mange akiamka kitu gani kita happen, lakini pia una nafasi ya kushare sisi maoni yako, na kwa stori zote za kiburudani make sure kwamba unakaa karibu nasi kila wakati ili usipitwe na stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media.